Naweza sema kwamba kwanza wamekwama. Kitu kikubwa ambacho wamekosea Yanga ni kumwacha Sheria Ngowi kumalizana naye. Sheria Ngowi ni naweza sema kwamba ni mbunifu mkubwa sana na alikuwa anafanya vitu vingi vingi ambavyo naweza sema vimechangia mchango mkubwa katika kuiongeza Yanga, katika kuinufaisha Yanga hususa katika mapato. Kwa sababu tunazungumzia jezi misimu mitatu nyuma, hakuna timu ambayo ilikuwa inaizidi Yanga kwa kutengeneza kiti zenye ubora.
Walikuwa na jezi kali.
Jezi kali. Na hata mtu si mshabiki wa Yanga lakini alikuwa anavaa jezi ya Yanga kwa sababu jezi ilikuwa ni nzuri zaidi. Lakini sasa hivi ninavyokuambia, nishakutana na baadhi ya watu. Yaani mtu alikuwa na nia ya kwenda kununua jezi ya Yanga afanye mtoko, lakini kashagaili. Alivyoona tu mzigo umetolewa ule, sema basi hii hela yangu nitaenda kuifanyia mambo mengine. So unaweza ukaona kwa kiasi gani tayari ishapunguza yale mapato ambayo yalikuwa yanatakiwa yapatikane kupitia mauzo ya jezi. So mimi nahisi kuna kitu ama kuna haja ya Young Africans kukaa chini na Sheria Ngowi kuyamaliza na arudi katika kuhakikisha kwamba anatengeneza jezi kama ilivyokuwa kawaida.